Na mtazamaji, natumai hujambo. Karibu katika taarifa za michezo na ni habari za michezo, naweza tukasema hivyo. Kubwa zaidi tunaangalia leo tuko exclusive kabisa na ofisa habari wa timu ya Singida United Walima Alizeti. Walikuwa katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini hivi leo tunapozungumza wameshushwa madaraja mawili toka juma hili na wanakwenda kwenye ligi ya mkoa. Sasa tutazungumza mengi kwa kuwa yuko hapa ili tuweze kufahamu shida ilikuwa ni nini. Inaelezwa kwamba hawakucheza mchezo na nyuma pazia kulikuwa na kitu gani. Ni nani? Ni Carles Katemana, ofisa habari wa timu ya Singida United. Bwana, mambo ya vipi?
Maana poa.
Uko uzuri?
Niko vizuri.
Krismasi.
Niko vizuri Krismasi.
Mimi ni Ferdinand Irunde, twende pamoja mtazamaji mpaka pale nukta ya mazungumzo haya. Sasa Carles, Krismasi imekwenda uzuri bila shaka kwako wewe, lakini kwa mashabiki na wapenda kandanda kwa mkoa wa Singida hili lilikuwa ni pigo pengine.
Ukisema kwangu mimi Christmas imeenda vizuri, wakati mashabiki huku ambao ni watu ambao nilikuwa nao rafiki zangu wao wana huzuni, mimi na huzuni mara mbili kuhusu wao. Umeona? Kuhusu kwa sababu kilichotokea ni jambo la aibu kutoka tulipokuwa mpaka kufika hapa tulipo. Ni jambo ambalo siwezi kwa mwaka huu 2020 ni historia. Umeona? Na kwangu mimi naliona haijakaa vizuri, na kwa wana Singida sisi wapenda mpira mkoa ndani ya Singida na viongozi na walimu, hakuna mtu amelifurahia, na kila mtu mioyoni mwetu kuna kitu ambacho kipo. Unaona?
Sasa kwanza tuanze mwanzo, ilionekana kwamba katika msimu ule kabla huu ambao mlikuja kushuka daraja ilikuwa ni kama timu ilipambana pambana sana, baadaye ikasalia kwenye ligi na baadaye kwenye huu msimu ikawa hivyo mambo mpaka tumeona timu ikateremka daraja na kwenda kwenye ligi daraja la kwanza Tanzania Bara. Na sasa hivi tunavyozungumza bado mambo yanaendelea kuwa magumu, tofauti na kwamba bado kuna wadau wengine ambao wanajitokeza kwa ajili ya kuisapoti. Wapo wawili watatu, sio mbaya, lakini bado matokeo sio mazuri kwa timu hii. Nini hasa ambacho kimo ndani ya Singida United? Kwa sababu sisi tunaona kwamba leo imetoka daraja hili ndio inazidi kudidimia zaidi.
Na niseme tu kwamba anguko la Singida United lilikuja baada ya fainali ile ya Arusha. Nakumbuka fainali ya
msimu ule wa kwanza kabisa.
Baada ya kukosa pale. Unakumbuka msimu uliofuata tulikwenda kumalizia ligi Tanga. Na tulimaliza, ilikuwa tumefika draw na Coast ndio tukabaki kwenye ligi pale kwa anguko. Na kule tulisaidiwa na kamati ya Saidia Singida Shinda ambayo ikiongozwa na Dr. Nchimbi, mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wa mkoa na baadhi ya wadau. Walisimama kina Mtaturu Miraji, mheshimiwa mbunge na wabunge wengine. Msimu unaofuata ndio tulikuja kushuka kama sikosei. Msimu uliofuata. Unaona hatukubaki. Tulikuja kushuka. Unaona tulishuka katika anguko baya sana. Hapo ndio chokochoko ilipoanza ya kule juu, ngazi za juu za uongozi. Sisi kusema nini kilichotokea, lakini zaidi ni kwamba mgogoro wa maslahi na vitu kama hivyo. Huyu anasema, ilifika wakati wakaanza kusema mimi niachie mimi, sitoko wawili. Unaona sasa, niachie mimi, nibaki na timu au baki wewe. Ukiona katika kutoa na mimi nitoe, lazima mshare huduma. Sasa mmoja akaonekana anafanya sana, mwenzake hafanyi sana. Sasa huyu mwenzake anafanya sana alafu analalamika wakati hafanyi sana. Huyu akaona basi kaa pembeni niache mimi. Huyu anakaa yupo kama yupo, afu behind the scene, behind huko analalamika. Sasa unajua kuna watu wengine hawapendi kusemwa vibaya kutokana na nyadhifa walizonazo. Ndio nichokigundua. Ilikuwa huko ikitoka nasikia hivi nasikia hivi, ukiuliza hakuna mtu anasema anaweka kitu, lakini wao wakikutana wanajua wana kitu gani. Mara mwisho mimi nimekaa kwenye kikao na wadau, ilikuwa ni msimu huu kabla ligi haijaanza, tulikaa pale kwenye shule ya kwa Ukombozi. Wadau walikuja, tulichokufika pale na mimi nikiwa na wadau, baada ya kuwaita, bahati nzuri akaja mwenyekiti ambaye ni Mzee Yusuf Mwandami. Tukamuuliza, hebu tuambieni ukweli, tatizo liko wapi? No. Yeye akazungumza ya kwake ambayo yani alikuwa huwezi kumuelewa. Anasema hichi, anasema hichi. Akapigiwa simu Mheshimiwa Mwigulu akasema mimi nipo na nakuja. No, nakuja, lakini nyuma yake tulikuwa tunaambiwa kwamba yeye Mzee Yusufu amesema anakaa pembeni kumwacha mheshimiwa aendelee. Na kweli mheshimiwa alichofanyika niliona, ni mimi mwenyewe nilikuwa nafuatilia sababu naifuatilia timu na wachezaji wengi tunawasiliana nao. Sasa ukiuliza fana kama fulani amenitumia nauli, Mheshimiwa Mwigulu. Fulani amefanya hivi, amehamisha timu kutoka kwenye kambi ambayo ilikuwa kwenye Mzee Yusufu, tafuta nyumba. Tafuteni nyumba, ikatafutwa. Itoa hela, watu wakaweka pale. Umeona ile nyumba. Wakatuma watu wakaenda kununua vifaa, jezi na mipira kutoka kwa Mheshimiwa Mwigulu. Huyu mwingine akawa hapa ametulia, nikasema labda kweli mgogoro umeisha, sasa timu inakwenda kucheza. Basi timu wachezaji wakaanza kuja. Wiki moja kabla ligi kuanza, yani ligi timu imekwenda kuanza, ilikuwa anasubiri nauli. Nafikiri hapo ilikuwa kuna uchaguzi, uchaguzi mkuu, matokeo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kidogo akawa busy. Matokeo yametoka, fedha ikaja kutoka kwa Mheshimiwa Mwigulu, timu ikaenda Mwanza kucheza. Kanda ya Ziwa ikacheza zile mechi za kule. Ikapoteza mechi na nani na Geita, tukatoa draw na Mwanza, tukarudi. Tulivyorudi tukajua sasa timu tukuja kukaa sawa. Hii inakueleza kitu ambacho nilikuwa nakisikia. Upande wa pili huyu naye akarudi tena. Akaanza tena kuleta vitu vingine ambavyo sintofahamu za maneno hapa na pale. Huyu akaona sasa mbona yamekuwa hayo? Mimi naomba labda basi endelea. Na sisi tulikuwa tunajua. Mimi nakwambia kiukweli kwa sababu sio mnafiki. Mwigulu alivyoacha timu na mimi nilijua tu. Akisema naacha timu, ile timu ilikuwa ni lazima ili anguko litokee. 90% yeye ndo alikuwa na play part ya ile timu. 90%. Hata kama unaona Yola Side kina Coutinho kina nani wanakuja wachezaji wale, 90% alikuwa anacheza yeye. Kutafuta wadau wa nini nani hawa wadau wa kuweka wafadhili, yeye nani huyu yeye pamoja na Festo Sanga CEO, wao ndio walikuwa wanahangaika kutafuta wafadhili wa timu. Na mpaka wamefikisha hapo. Hata wachezaji wale ukiwauliza wote walikuwa wanatoka na yeye na
Mwigulu.
Mwigulu pamoja na Festo. Walifanya vizuri sana. Sasa anguko lilipotokea, walipoanza kukaa pembeni, huyu akabaki ambaye ni mwenyekiti, nilijua upande wa pili hauna uwezo. Hana uwezo wa kuendesha ile timu. Yeah, hana uwezo. Na kweli naona sasa hivi mwisho hapa nilikuja kuambia kwamba nilimpigia simu mwezi uliopita nikamwambia mwisho, akasema sisi tumeona tumwachie mzee sababu tunakuwa tuna vitu ambavyo hata hatuvielewi. Na sisi tunajua sasa tuna kazi nyingi, mimi mbunge huku na yeye nani mbunge, kwanza hebu tushughulike na mambo ya serikali, tukae pembeni tumwache mzee. Na ndio kilichotokea.
Lakini miongoni mwa story ambazo zinasemwa ni kwamba mwenyekiti alikuwa na kauli ya kwamba anataka kuiona timu ikishuka. Ni lina ukweli hilo?
Ndio sasa hata kama mimi naye tunafanya kazi. Unaona mimi natoa hela kuigharamia timu. Wewe unataka timu ishuke. Kinachofuata nini ambacho tutafanya? Si mimi nitajitoa. Lazima nijitoe nikuachie. Labda wewe una kitu unacho unataka, labda unitaki mimi ndio maana nataka timu ishuke. Na ni kauli ambazo alikuwa akizungumza sehemu tofauti kwamba nataka ishuke. Kocha wa kwanza kuniambia timu inashuka baada ya ile mwaka ule kuna ule mwaka uliofuata tuenda Coast msimu uliofuata. Kocha alikuja Minziro nakumbuka. Kumbuka tu niliita wachezaji wengi sana tukafanya scouting hapo. Minziro akachelewa kidogo lakini baadaye alikuja. Mechi yetu ya kwanza tunakwenda Dar es Salaam, Minziro pale pale tulishangaa kocha anashusha mizigo yake anaenda. Tukaja kumuuliza baadaye, yeye ndio alikuwa wa kwanza kusema kwamba mimi nimeambiwa, kaniambia kwamba usihangaike na timu, mimi timu naishusha. Sasa huyo mimi ile kauli ya coach ndio naiamini, hata hichi ninachokisikia kwamba anataka ishuke. Basi labda yeye anataka timu ishuke. Na kushuka ni kweli. Sasa yeye amesema ishuke, kama alikuwa na mpango kuishusha hivyo, wachezaji ndio wameamua kuishusha kabisa. Kwa sababu baada ya kuona Mwigulu ametoka na hatuna msaada, tunakaa njaa na nini vitu kama hivyo. Kushusha timu sio lazima uifanyie zengwe. Ni wachezaji tu wakiamua kutoingia uwanjani kama walivyofanya, timu inashuka. Na timu na kanuni ziko wazi.
Na mlikuwa nyumbani kabisa kucheza na Alliance, sio?
Ni mara mbili, mara ile kuna mchezaji, kuna kadi hazikuonekana. Watu wafanya pre-match meeting, kadi baadaye zikapotea hazikuonekana. Hiyo ilikuwa ni chupu chupu. TFF kuna labda ilikuwa ni mistake za hapa na pale, na TFF wanajua kwamba hii timu ina mgogoro. Mara ya pili ikawa anguko la wazi. Wewe fikiria mechi za hapa imeshuka, lakini mechi imeenda kucheza Dar es Salaam. Sawa? Kucheza na timu Trans kama sasa. Sawa? Wamerudi wakacheza friendly mechi na Yanga. Sawa? Tukiwatumia baadhi ya wachezaji wale wachezaji ambao tulikuwa tujalipia leseni wa kimataifa ndio watumika kucheza na Yanga, na wengine wapi ambao tulikuwa tuna mpango wa kuwaongeza kwenye dirisha hili dogo.
Baada ile mechi ndo kabisa ikavurugika, yani hali ikawa sintofahamu, ni wachezaji wakaamua kugoma kuja uwanjani. Lakini mechi za nje wamecheza, mechi za ndani hawaji. Kwa hiyo maana waliona no way, tukiendelea kuacha timu watakuwa wachezaji wengine ambao wana shida ya kucheza, alafu watapata tabu ambayo walikuwa wanaipata pale ilikuwa ni kubwa sana. Huwezi kumwacha mtu na njaa hali ajue anakula wapi, alafu nataka acheze mpira.
Sijamuona kabisa coach Ramadhani Swanzurimo akisimama kwenye benchi la ufundi kuwaongoza wachezaji. Badala yake nimekuwa nikiona makocha wengine naangalia lineup hapo nasema head coach ni fulani na assistant ni fulani. Hii ni ina maana gani? Tayari kocha alikuwa ameshafukuzwa ama?
Lama hajafukuzwa. Lama yuko kwenye mkumbo wa wachezaji kina Owen Chaima, kina Daka ambao hawajalipiwa kibali cha kutocheza hapa nchini. Hawana kibali cha kufanya kazi hapa nchini. Sawa. Na Lama na kocha alianza kutokea mechi ya kwanza tunakucheza Geita. Aliwaambia mpaka siku naondoka, msipofanya hivi mimi siwezi kwenda. Sawa. Na kweli hajaenda. Lama yupo ila hana kibali cha kufanya kazi. Na hilo ndio anguko ambalo kwa mtu ambaye unaona picha halisi. Na mimi nimeongea naye akaniambia hapa hakuna kitu kinachofuata. Unaona? Alienda kaongea na Mzee Yusufu akapata picha fulani. Alivyorudi siku ya kwenda kule Geita akasema siendi. Akaniambia msemaji, nakwambia anguko la hapa mtaniambia. Na kweli.
Na mtazamaji, ni Irunde Reports na tunaangazia juu ya Singida United kuteremka ama kushushwa madaraja mawili, na hiyo ni baada ya kutohudhuria kwenye mchezo baina yao na timu ya Alliance, na mchezo ulikuwa uchezwe Singida, wenyewe wakiwa wenyeji hawakutokea kabisa. Tuko na ofisa habari wa timu ya Singida United Carles Katemana, tukizidi kuangazia hivyo. Sasa nini ambacho kinabaki kama faraja kwa wana Singida, kwa sababu hii ni timu ambayo ilikuwa inatazamwa kwa jicho la upekee kwamba pengine huenda ikarejea kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na kurejesha ile hamasa hamasa ya kimichezo na mambo mengine kuendelea ndani ya Singida. Sasa ndio iko namna hii.
Sitaki kusema neno lolote, lakini lipo jambo zuri tu.
Jambo zuri lipi wakati ambapo tayari tunajua kwamba madaraja mawili hampo?
Lipo jambo. Sitaki kuongea zaidi. Lipo jambo zuri kwa wana Singida, hasa wapenda mpira kama mimi. Jambo lipo. Yeah.
Wanataka kutuambia magic pressure ndio
Sasa wewe lisubiri jambo.
lisubiri au ni
Jambo zuri tu. Kwa msimu huu tutakwenda Magic Pressure wapo watasogea, lakini jambo zuri na wataendelea kuangalia soka hapa Singida. Wako watu saizi nyuma huko carpet. Sasa ndio maana sasa kusema wanapambana kuhakikisha kwamba Singida kuna timu. Kwa kuna watu tofauti wanapambana kuhakikisha Singida sasa kama hawa wanasiasa na nini wameshindwa, sisi tunakwenda kuchukua, tutakuwa tuna timu hapa. Na tutarudi kwenye piki ile ile na tutaendelea kuangalia soka, sio kwenda jirani. Tutapoteza huu muda kidogo, lakini najua Mungu yupo. Kuna jambo zuri linakuja mbeleni.
Mwisho kabisa, nini unachokisema kwa wana Singida, hasa mashabiki pia wa Singida United ambao tayari hawana la kutumaini sasa kwa sababu timu hamna tena?
Mashabiki wa Singida wabadilike. Wawe na mitazamo tofauti. So, washabiki wa Singida wana kitu kimoja, wanaongea sana wakati mwingine. Kila mtu anajua. Na nimesikia sasa haya ya kusikia huwa yanachanganya. No. Wamekuwa wakiongea wakiongoza yale kwa watu wengine, wadau wanataka kuja kuweka, wanakata tamaa. Wana Singida wanatakiwa watulie. Watulie, na football ndivyo ilivyo. Football inakupita, simuona football kuna mikoa ilikuwa hivyo imeenda. Arusha, Dodoma ndo afadhali wameokolewa na jiji tena kwa Mbinde na JKT wamekuja wakakaa pale. Unaona? Kwa hiyo ni lazima tujifunze kutokana na makosa tuliokuwa nayo nyuma. Tulikaa miaka 16. Hakuna timu. Singida United ikapanda ndani baada ya miaka 16. Sawa. Sasa timu yoyote ikija watoe support ya kweli kama Singida walivyoanza kidedea na vitu kama hivyo. Na watoe support ya kweli, sio support ile ya kuungaunga kutaka kufaidi. Unajua viongozi kuna baadhi ya viongozi si waaminifu na si wazuri. Sio wazuri. Kwa hiyo lazima tujue mtu wa mpira ni upi na mtu ambaye mtu wa mpira awe mtu ambaye asipende maslahi yake. Kwanza angalie nini tunafanya, alafu maslahi yatakuja baadaye. Mimi napenda sana viongozi ambaye unakuta kiongozi wa mpira ana shughuli yake alafu huku ni kiongozi wa mpira. Ogopa mtu ambaye ana shughuli afa kaa yeye ndo anategemea pale kuna mpira. Lazima mtaanguka. Yeah.
Okay, mtazamaji, tunafikia tamati katika mazungumzo yetu na ofisa habari wa timu ya Singida United Kales Katemana, na natumai umekwisha sikia mengi kabisa ambayo kimsingi utakuwa umetoa yale maswali ya ilikuwaje na nini na nini, basi kiupekee ndio namna ambavyo iko hivyo. Sasa nyuma ya kamera ni Revocatus Phineas, nilikuwa na ofisa habari Kales Katemana. Shukrani sana.